Malizana nao hapo hapo.
Basi kijana wako ni hilo. Simlaumu bwana.
Naona kama naanza kuelewa.
Inabidi unyelewe tu mkuu. Dogo yuko sawa. Na kama ni shule zipo nyingi. Atakwenda kumalizia huko. Simtie unyonge dogo.
Okay, Junior. Itabidi nikutafutie shule nyingine ukamalizie vidato vyako.
Mimi naona inatosha baba.
Kwa nini?
Sidhani kama nahitaji tena, nimeshaingiza madini ya kutosha.
Sina sababu ya kuendelea kukulaumu sana John.
Dogo. Big up.
Inakuwaje?
Poa. Sisi ndio wababe tumebaki hapa shuleni. Haya, toa shilingi 500 haraka sana.
Toa, changamka wewe.
Sina muda kupoteza.
Ujinga ulishapitwa na wakati. Pesa ya kuwapa nyinyi mimi sina.
Unajua nikwambie kitu? Junior ametusumbua sana hapa shuleni.
Licha ya hivyo Niogope ni nyinyi?
pia umeogopa. Na nilivyovimba kama yeye mwenyewe vile. Nimetumka mno. Ah, dogo. Ah, acha masiara yako. Hapo shule nzima ndio mfupi kuliko wewe.
Anikuta chochoro ni?
Acha mambo, unajua tena chochoro zetu.
Ah, wewe hapo iangalie.
Nafiki huyo. Eh, poa poa. Asi vipi?
Cute. Mambo.
Safi mzima.
Shwari.
Shwari.
Ah, samani kidogo. Hivi uliniambiaga na kama Bible vile?
Sio mabaibo, ni mabibo.
Ah, nilisahau kidogo, samani.
Ulinielewa sana, sema swaga zako. Tukani vipi?
Nataka nije nikutembelee.
Nyumbani kwetu?
Yeah, unaweza kunielekeza?
Kwa kweli itakuwa ni ngumu.
Kwa nini?
Sijawahi kumkaribisha mwanaume nyumbani kwetu na kumtambulisha kwa wazazi wangu. Sitaeleweka.
Sikia, utanitambulisha kwamba ni mwanafunzi mwenzio Cute, tunasoma wote shule moja.
Ni kweli lakini naogopa.
Okay, sikia, mwisho wa siku nilitamani hata kwa mbali basi unionyeshe bana home pale nini. Fresh, nikipata nafasi nakuja na kutembelea tuongee mawili matatu.
Kama ni hivyo sawa, ila sio leo, tupange siku nyingine.
Okay, poa. Tatizo lako unaogopa kuogelea.
Wewe mimi naogopa.
Ngoja kwanza nikuchafue chafue kidogo.
Bwana Hansi nini?
Ah, bwana mimi mwenzio ndo ngoza kuondokea.
Na mimi ndo hizi, kwani mimi siondokei wewe vipi? Hansi.
Eh.
Muda umeisha, naomba tuondoke, nataka niwe nyumbani.
Poa basi, ngoja niwashtue akina Ino. Ngoja niwashtue. Oya Ino! Ino! Hey. Tuondokeni bwana, muda umeisha.
Oya, changamkeni jamaa, vipi nyie? Ah. Yaani mnapenda kuogelea mtafikiri samaki.
Acha masiara yako wewe, maji matamu wewe.
Mwanangu kama mbele, yani mimeli, miboti, watoto wazuri, yani ile mambo fresh yani.
Aya!
Vipi ino?
Junior na wenzake wako maeneo haya haya. Yes. Tizameni nyuma yenu.
Haya.
Oya Junior, sema wewe, umeona wale mafala? Wako wapi? Wale kule wale wapo na watoto wazuri wa form 1 wale. Aya, oya wewe. Tulia hapo hapo.
Jamani tuondokeni asije katokea matatizo hapa.
Tulieni kwanza, subirini.
Hatimaye tumekutana kwa mara nyingine tena. Hey binti. Unakumbuka niliwahi kukusifia kuwa wewe ni mrembo na una sifa zote za mwanamke? Sijakosea. Nilikuahidi wakati ukifika utakuwa na mimi, na wakati wenyewe ndio huu. Hey guys, nyinyi mnaweza kwenda na mke wangu anabaki.
Niache!
Hey. Tafadhalini sana, naomba mturuhusu tuondoke na huyu binti. Anahitajika afike kwao muda huu na si vinginevyo. Sawa?
Kumbe unajua kuongea na una sauti nzuri ya kutoa maneno ya kishujaa. Hey! Mpeni discipline.
Aya! Tafadhali, tafadhali sana Junior. Niko tayari nikupe 50,000 mturuhusu tuondoke na huyu binti tafadhali.
Tulia. Lete! Fanya haraka. Okay, mnaweza kwenda. Mwachie. Ya! Sio rahisi kihivyo. Nyinyi mnaweza kwenda na mke wangu anabaki. Unachukulia unaniweza sio? Mpeni discipline huyo.
Ansi. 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 Oya, nikimbizie hii gari. Hansi! Ansi.
Jamani, acheni sisi tuende nyumbani.
Subiri ni kwanza tuhakikishe mmerudi nyumbani kwenu kwa usalama, Emi.
Amna, tutafika tu nyumbani salama.
Sawa Emi.
Taxi! Jamani, sisi tunaondoka.
Wewe ni nani? Wewe kijana vipi wewe? Na mbona unaingia bila utaratibu wewe? Halo. Kijana. Nyie madogo vipi nyie? Mbona siwaelewi? Huyu binti ni nani na huyu kijana mnayempiga ni nani?
Tulia.
Oh, samahani bosi, samahani.
Inuka. Kelele. Hii inaonyesha kuwa umehamisha penzi toka kwangu na umeishia kwa ule fala pale, si ndio?
Aha. Sasa nimewaelewa. Kumbe mara vidove. Endelea bosi wangu. Maana ukiwa unanichanganya.
Wewe fala, naona huyataki maisha yako. Nilishakukataza, achana na yule demu. Sasa umeingia choo cha kike. Chita. Ndio boss. Nendeni mkafungie store, tadili nao baadaye. Sikia wewe.
Ndio bosi.
Yule mimi ni demu wangu. Nimemfumania na yule fala pale. Sasa nataka niwashikishe adabu.
Lakini bosi, mbona kabinti kenyewe kanaonekana kadogo kale bosi wangu? Ama binti wa siku hizi bwana. Wameanza kwa mchezo mapema. Samahani bosi.
Ulijifanya unajua sana kule bichi, sasa leo umeingia choo cha kiume. Tulia. Dogo, ulijifanya unajua kupigana sana bichi, sasa leo umeingia choo cha kike, na maanisha umechutama. Tulia.
Baada ya kumpiga wewe mwenzenu, hao vijana walifanyaje?
Walimkamata huyo binti kwa nguvu kisha kupandisha naye juu. Yule mwenzetu alikuwa chini, alipata nguvu, aliinuka, alipandisha juu kuwafuatilia. Na sisi pia tulipata nguvu, tuliinuka juu kuwafuatilia. Kwa mbali tuliona wamempakiza kwenye gari na kuondoka naye.
Kwenye gari?
Ndiyo.
Yule mwenzetu alijaribu kuwafukuza lakini hakuwawahi. Na walifanikiwa kuondoka na yule msichana.
Ilikuwa gari gani? Taxi au?
Hapana, sio taxi, ni gari binafsi ndogo ndogo.
Unazifahamu namba zake?
Hapana, mimi sikuwahi kuzimaki. Sijajua mwenzangu hapa.
Hata mimi sikuwahi kuzinakili.
Yule mwenzetu baada ya kuwakosa aliamua kukodi pikipiki bodaboda na kuwafuatilia. Sasa hatujui kama alifanikiwa kuwaona au la. Mimi na mwenzangu huyu hapa ndipo tulipoamua kuja hapa kituoni kuja kutoa taarifa.
Mlisema mlikuwa na mabinti wengine wawili, mliwaacha wapi?
Wao walituomba waondoke warudi nyumbani kwao. Tuliwaruhusu na wakachukua taksi wakaondoka.
Okay. Mlisema majina yenu ni nani na nani?
Mimi naitwa Innocent Vincent.
Mimi naitwa Joseph Vitalis.
Na huyo mwenzenu aliwafuatilia wa vijana anaitwa nani?
Anaitwa Hans James.
Ansi James?
Yes.